Mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe, kushare na kucomment, lakini pia na kulike. Nataka kuzungumza kwa habari ya jambo ambalo ni jambo kubwa sana, lakini pia ni jambo zito sana katika ulimwengu huu. Jambo hilo si jingine, jambo hilo ni mapenzi. Mapenzi ni nini basi? Kwa sababu mapenzi yalikuwako toka enzi na enzi. Mapenzi yako hata yatakuwako, sio katika vitabu vya kidini, sio katika vitabu vya kihistoria, lakini pia sio katika karne na karne na karne, mapenzi yamekuwako. Je, mapenzi ni nini? Mapenzi ni nini? Kwa sababu vijana wengi, wazee, watu wa makamo wanayaishi na tunayaishi. Mapenzi yamesababisha watu wakaachana na wazazi wao. Mapenzi yamesababisha watu wakawa na nguvu kubwa ya kutafuta fedha. Mapenzi yamekuwa ni chachu ya maendeleo kwa baadhi ya watu. Je, mapenzi ni nini? Karibu sana, nikukaribishe uweze kusikiliza na uweze kujua nini hasa ya hiki kitu tunakiita mapenzi. Karibu sana. Triangular Theory of Love ni kitabu kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri ambaye anaitwa Sternberg. Triangular Theory of Love ni kitabu kinachoelezea mapenzi katika pembe tatu au pembe tatu za mapenzi. Mwandishi huyu amezungumza mapenzi moja kama udanganyifu, hilo la kwanza. La pili, amezungumza mapenzi kama kujali, lakini pia amezungumza mapenzi kama hisia. Kwa hiyo Bwana Sternberg alijaribu kuzungumza mapenzi katika hizo engo tatu, na amejaribu kuzungumza akasema mapenzi ni hisia za ndani ambazo zinatokea kwa watu wawili. Ni hisia za ndani ambazo zinaibuka kati ya watu wawili, ambazo zinakuwa kuna kujali, lakini pia mwanzo lazima mdanganyane, lakini pia ili yawepo mapenzi lazima kuwe kuna hisia. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye ameelezea mapenzi. Mwaka 1993 vijana wawili ambao walikuwa ni Hatfield pamoja na Lapson walichapisha jarida moja ambalo lilikuwa likisomeka kama Journal of Social and Personal Relationship. Wao walizungumza vitu viwili katika hii jarida. Waliandika kwa habari ya love and passion. Sasa hao walikuwa wanazungumza kwa habari ya upendo lakini pia na shauku, kwamba wao walitaka kuchukua upendo wakauzungumza, lakini pia na passion ambayo ni shauku wakazungumza. Kwa hiyo walileta vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa walizungumza kwamba mapenzi ambayo walikuwa wamejikita kama mapenzi ya kinini, upendo ambao uko kwenye upendo wa mapenzi, lakini pia wakazungumza kama upendo wa kifamilia, lakini pia walizungumza upendo wa kupenda kimwili, lakini pia wakazungumza upendo wa kupenda kamili. Sasa wao ukisoma katika hilo jarida unakuta kwamba mimi ambacho nataka nikizungumze hapa ni kile ambacho alikizungumza kama upendo wa kimapenzi, upendo wa wapenzi ambao ni romantic love. So nachohitaji kuzungumza hapa au nachohitaji sisi kukizungumza ni nini? Ni kwamba tunataka kuangalia sasa hiyo romantic love yenyewe ikoje. So karibu sana uzidi. Kwa maana hivyo basi, upendo ni hisia za kina za upendo, shauku ambazo na kujali ambazo zinazozalika kati ya watu wawili. Kwa hiyo tunapozungumza upendo unakuwa na hivyo vitu vitatu. Kwanza ni hisia ambazo hizo hisia zinakuwa ni za upendo wa kina, lakini pia zina shauku, lakini pia zinakuwa zinakujali kati ya hao watu ambao wanakuwa wanapendana. Lakini upendo huo unakuwa kati ya watu wawili, shauku hizo zinakuwa kati ya watu wawili, lakini pia huko kujaliana kunakuwa kati ya watu wawili. Kwa hiyo mapenzi maana yake sasa, maana halisi ya mapenzi ni kwamba ni hisia ambazo ni za kina, ambazo ni za upendo, shauku, kujali zinazotokea kati ya watu wawili. Asante sana.
Endelea kufuatilia chaneli yangu. Kama kuna lolote, kuna swali utauliza hapo chini kwenye comment, lakini pia kama kuna mambo ambayo mengine natamani nizungumze, karibuni kwenye comment hapo muweze kuuliza. Langu jina ni Mwalimu Mpingo, asante sana.